Haya, wanajakaranda, mko sawa? Mimi nataka kuongea kwa kifupi sana. Na kwanza wakati nilisikia Raila ati atauliwa na serikali ya UDA, mimi sikuwa na hofu ama sikuwa na any worry, kwa sababu Gachagua alikuwa mtu wa kwanza kusema ataua baba, mnakumbuka? Juzi wakati wa maandamano, sijui alipatikana wapi, akagonga gari ya baba tu, hakumuua. Lakini kwa serikali nataka nimpe composition ya wenye wanasema wanaweza ua baba. Si mnajua Wetangula? Mnakumbuka wakati alikuwa anachapwa na bibi yake? Si Ruto alituambia hiyo? Wana Jacaranda, si Ruto alisema hivyo? Alisema huyu Wetangula ni mtu wa kupigwa na babake. Mnakumbuka wakati wa NASA na CORD? Si alituambia ni anapigwa? Mnajua Alfred Mutua? Unajua wakati alisalimiwa na Ruto hivi, akaanza kulia. Hadi Ruto akamuuliza, "What if ningekuchapa kofi, si ungeenda ICC?" Ati hao watu ndio wanataka kuua baba. Mimi hata nisikia hivyo nikaanza kucheka. Juu kwanza kama kuna mtu uwezi take akiwa serious, mtu anaitwa Gachagua. Muoga wa mwisho. Na mimi nauliza Maina Njenga hivi. Kuna time sisi vijana wa Kikuyu tunaitwa Mungiki. Hata mimi nilimwambia nienda pale town, nikanunua nyahunyo hapo kwa Masai na kale kasword nipeleke nyumbani. Wakasema wewe kuja Mungiki. Nikamuuliza sasa unanishika, unaniita Mungiki, si ndio? Na huyu anauza kwani yeye si Mungiki? Wakaenda na mimi. So mimi najua Maina Njenga utanisikia. Hiyo kiti yako najua iko vacant. Si uniendorse ndio una majamaa pia mimi. Juu si ni ukweli? Juu kama iko vacant na wanasema kuna Mungiki, si basi waniweke hiyo kakiti niweze kudeal na hao wanasema wanataka kuua baba. So nikimalizia nataka kuambia hivi. Hii maandamano ya Tuesday, kama wanadhani wakitishia kuua baba hatutaenda. Nataka kuambia kila mtu on Wednesday. On Wednesday. Kama utaenda kazi andika Wednesday uko off. Tuende huko. Na majamaa wanakuja wakiwa raia, wanajiita askari. Tukipatana na wao, na Kindiki unisikie, tukipatana nao vijana unatuma wakiwa plain clothes, hao ndio Mungiki unatumanga. Hao ni watu wanatumiwa, ni goons wa serikali. Tutadeal na wao bumper to bumper. So on Wednesday nawaomba tuende hiyo maandamano bila kushurutishwa. So mambo ya Cherargei, huyu jamaa wa Nandi, pia yeye anataka mtake kama yeye mtu mjinga. Huyo mtoto akili yake ni ya kijinga. Wakati waliwekwa hapo na hiyo koti hawakutuambia hii serikali ni rogue. Lakini juzi wakati finance bill imeshikwa na court, alienda bila hata aibu, akakuja kwa media mchana akatuambia hii makoti ni rogue. Kama yeye anajua makoti ni rogue, hata sisi akubali kama ni rogue, to disband, to call election, hii election petition kama ilikuwa invalid, baba kuwe president na wao waende nyumbani, ama ni aje? Juu kama hii koti wanatuambia ni rogue, kama wanatuambia ni rogue na hakuna hata judge, Chief Justice ni yule yule, deputy bench ya Supreme ni ile ile, na anakona gati ya kutuambia hii ni rogue. Kwa nini hakutuambia ni rogue wakati wa election? So asanti sana Mr. Speaker, na vile nimemwambia on Wednesday, na kama unakujanga hapa Jacaranda, wacha tuende Wednesday. Thursday ukuja hapa na tuku kuona huko, hata utaenda nyumbani. Asanteni sana.
Thank you.